Watoto wapi? Wangapi mpo tayari watoto waende shule kusoma? Nyosha mkono, nyosha juu kabisa nione mikono. Ah, sawa. Na wangapi hamtaki waende shule? Pia nyosheni mikono. Wapelekeni watoto wakapate nini? Elimu. Sawa ndugu zangu, tukawe kijiji cha mfano. Mtu atakayecheza na watoto wetu, maana mtoto sio mali yako, si mnaelewa? Mtoto ni mali ya Jamhuri ya nini? Ya Muungano. Hata wewe mwili wako huo sio mali yako, ni mali yetu serikali. Ndio maana ukijinyonga tunakukamata, tunakufunga jela, japo mwili ni wako. Si umeamua kujiua, ila tunakuokoa, alafu tunakufunga wapi? Jela, ili uwe salama. Tuwalinde watoto wetu, tusikubali watoto wakakosa elimu na sisi wazazi tukiwepo. Mambo ya kudekeza mtoto, unampa nyonyo mara tatu mara 50, acha mtoto akue. Kama ni shamba alime, shule aende, kazi za nyumbani ndogo ndogo afanye nini? Afanye, ili hata ukifa mtoto wako umemwacha akiwa imara. Kuna watu wanaharibu vizazi vyao kwa mikono yao wenyewe. Walimu wanawaadhibu watoto, mzazi unafunga kibwebwe mtoto mkononi, unaenda kutukana walimu. Acheni. Nyinyi si mlikuwa mnapigwa hata na marungu? Mmekuwa bora, mjawa bora.